Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo furaha ya pekee kuweza kusimama mbele zenu kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kuchangia neno lake ambalo katika Agano la Kale lilikuwa likinenwa na malaika na Musa akapewa kwa masharti, lakini kwa leo tunalipewa kwa neema yake tuweze kulitoa na sisi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kipekee. Tunashukuru watumishi wake ambao waliona vema watualike na wanialike kama mwalimu kufundisha katika mkutano huu. Basi ninarudisha huo utukufu kwa Yesu kwa kila ambacho amekifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena tunalishukuru kanisa lote kuona vema kwamba watualike tuweze kuja kushikamana na wao katika kuchangia neno la Mungu, kwa sababu wapo wengi. Kwa nini hawajatuita tukaitwa hapa? Ingawa wote tuko pamoja, lakini inaonekana tuko kwenye mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kushukuru Mungu sana kwa hili ambalo wamelifanya, na hivyo hatuna muda wa kuponda, kwa sababu tuna muda wa kujifunza. Natamani tuingie kuchukua muda wa kusoma neno la Mungu na kuingia kwenye mafundisho yetu. Kitabu ambacho tunajifunza katika mkutano huu ni kitabu ambacho si chepesi. Ndio maana utakuta walimu wengi wanasema kwamba hatujui aliyeandika, inawezekana ni Mungu pekee ndiye aliyekiandika. Kwa hiyo natamani tutakifafanua kwa sehemu ili tuende kufikia kwenye source, kwenye chimbuko la andiko letu. Kwa hiyo nitakutaka uwe makini kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulijaribu kuangalia namna gani tufanye ili tuweze kushare, tuweze kushiriki kwa pamoja hili somo, tukashindwa pale ambapo nguvu zetu ziishia ni hapa. Kwa hiyo hizi syllabus niombe mtu mmoja asimame au wawili, nadhani watu wawili au watatu wazigawe, ni chache, ni kama 30 na kadhaa hivi, na sisi tuko zaidi ya 30. Kwa hiyo niombe wagawe tu kwa uaminifu. Wale ambao wataona kwamba wamekosa wajaribu kushare kwa kuambatana wengine katika kusoma soma, sawa eh? Ya, nadhani watu watatu aidha wawili itatosha. Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani? Kweli lakini ya Mungu lakini yakawa halisi njiani, njiani sijui maana yote, lakini nitayafahamu. Kwa nini, kwa nini kujisumbukia kwa bure taabu na shida za muda? Kwa nini, kwa nini kujisumbukia kwa bure taabu na shida za muda? E Bwana, e Bwana, unayo magari maelfu na lenye ninalo unichagulie, unichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama. Unichagulie, unichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kwenye pamphlet syllabus yetu utaona kwenye ukurasa wa kwanza umeandikwa jinsi ya kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Pale chini kuna paysage ambayo Wafaransa wanasema kuna picha ya mazingira. Picha ile kwa picha yangu ambayo ina rangi mimi inaonyesha ziwa hivi. Ziwa ni tulivu. Ziwa, bahari pale ni tulivu, iko katika milima, katikati ya milima ni tulivu, na kwa sababu ni tulivu, mawingu yaliyoko kule mbele yana mwangaza mweupe, yanaleta tumaini.
Ambayo ni picha ya kwamba watu wakikaa kwa umoja katika hali ya amani na utulivu huwa wana matumaini ya future zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukiambatana kwa pamoja namna hii na tukiwa na utulivu na amani, lazima vile ambavyo wale wanaoinuka kati yetu watainuka wakiwa na matumaini ya kwamba future yao ni nzuri. Lakini kama sisi tunagongana, ambao ndio viongozi, ndio wakubwa, hao wanaoinuka hawatakuwa na future, hawatakuwa na matumaini mazuri, watakuwa na mashaka kule mbele. Kwa hiyo andiko hili linatukaza sana kwamba tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote, kwa sababu watakaoinuka na wao wataona matumaini katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuingie katika maandiko, tuingie kusoma katika maandiko. Andiko letu ni waraka wa Paulo kwa Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Hapo ndipo kuna maneno yetu. Mimi nitachukua hadi mstari wa 15. Pamoja sitauchambua wa 15, nitauchambua kwa juu juu, lakini ule wa 14 ndio nitakaouchambua. Nimesema waraka wa Paulo kwa Waebrania. Nina sababu zangu mimi kutangaza kwamba ni waraka wa Paulo. Waraka wa Paulo kwa Waebrania sura ya 12 mstari wa 14, 15. Nina wasomaji wangu ambao ninapenda tuchangie na wao kusoma, na wamoja niliona kwamba hawako ready, hawako tayari, lakini nimempata mmoja ambaye amekuja kunionyesha na juhudi, akaniambia kwamba I'm ready to read. So we are going to share with you to read the word of God before other people that they may understand in English what God is saying, even we are talking in Swahili, but those who do not understand English and Swahili, they will learn something from that we are going to read. Wale ambao hawasikii Kiswahili na wao wataweza kushiriki kuambatana nasi, kushirikiana nasi kwa kile ambacho tutaenda kusoma. Kwa hiyo nihitaji nisome, alafu msomaji wangu wa Kiingereza atasoma na yeye kumalizia. Mimi naanza kusoma kwa Kiswahili. Nimesema ni waraka wa Paulo kwa Waebrania sura ya 14, au sorry, sura ya 12 mstari wa 14 hadi 15. Nasoma. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm welcoming you, reader. Welcome.
Make every effort to live in peace with everyone and to be holy. Without holiness, no one will see the Lord. See to it that one falls short of grace of God, and that no bitter root grows up and causes trouble and defilement.
No bare root. Ni kitu cha kuangalia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisani kwetu tuna kipindi hicho cha kuwakomaza hao, kwa sababu si tuko tunaondoka, wao ndio watakaochukua nafasi zetu, na kama tunawaandaa vizuri watafanya kitu kikubwa sana. Watu wa huko wajue Kiswahili sana, kwa hiyo wale ambao wanainuka kwa Kiingereza watagonga kwa Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoona kwamba tunakubana, fanya kwa Kiingereza, fanya kwa sababu tunajua what will happen tomorrow through your presence. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu tukiliangalia tunaona kwamba lina vipengele vingi. Tutazungumzia nini katika somo letu? Tutaangalia kusudio la somo letu. Jambo la pili, tutafafanua kidogo andiko kwa ufupi. Jambo la tatu, tutachambua mambo makuu yaliyomo katika andiko letu, ambayo ni la kwanza, kutafuta kwa bidii; la pili, amani kwa watu wote; la tatu, utakatifu, na baadaye mwisho. Haya nayo yasoma.
Ni kuonyesha umuhimu wa kuishi maisha ya utakatifu na amani kwa watu walio katika wokovu. Kwa watu walio katika wokovu kuna umuhimu sana wa kuishi maisha ya utakatifu na amani. Kuna umuhimu sana. Kuna umuhimu sana. Nitaueleza hapo mbeleni. Kusudio la pili ni kufunua, to reveal, to make open, kuweka wazi mambo yanayofanya amani yetu na utakatifu wetu vipate nguvu za kushinda mawimbi ya ulimwengu huu. Ulimwengu tunaoenendamo, tunamoishi, kuna mawimbi, kuna majaribu, kuna migogoro tunayoipitia. Lakini vitu vinavyotuwezesha kupitia hiyo migogoro, majaribu, mawimbi hayo ni amani na utakatifu, ambavyo navyo pia vina mizizi yake. Kwa hiyo tukishikamana na hiyo mizizi kwa amani, tukishikamana na hiyo mizizi kwa utakatifu, tunapita kwenye hiyo migogoro mpaka siku Bwana anakuja anasema kwamba nyinyi watakatifu, njoni niwapanguze machozi kwa sababu mmeshinda ulimwengu. Kwa hiyo kushinda ulimwengu ambao ni wa dhiki, ni wa shida, si jambo jepesi. Inaeleweka vizuri? Si jambo jepesi. Kwa hiyo tunakusudia kufunua mambo yanayofanya amani na utakatifu vipate nguvu. Vipate nguvu. Mtu anasema mimi ni mtakatifu. Ni mtakatifu, sawa, ni mtakatifu. Lakini je, shida zinapoinuka, majaribu yanapoinuka, anatimka. Mwingine anaanza kulaumu Mungu. Kwa hiyo kuna mizizi ya huo utakatifu. Jambo la pili, tuangalie ufafanuzi wa andiko letu kiufupi. Tukiangalia andiko letu limetoka katika kitabu cha Waebrania. Waebrania ni miongoni mwa nyaraka. Paulo aliandika nyaraka 14. 13 ziko wazi, lakini waraka mmoja hauko wazi. Waraka, neno waraka ni nini? Waraka ni tofauti na barua. Waraka na barua vyote viwili vimeandikwa kwenda kwa mtu. Barua ni karatasi ambapo kumeandikwa maneno anayopewa mtu, ndani yake kuna salamu, ndani yake kuna mambo ambayo anaomba afanye na yule mtu anaweza kujibu. Lakini waraka ni comment, ni maneno yaliyoandikwa kwenye kurasa, kwenye karatasi, mtu ameambiwa atekeleze bila kujibu. Huo ndo waraka. Sio kama unaniona tofauti, unaona tofauti hapo. Kwa hiyo nyaraka hizi zinabeba maneno ya waandishi kwa wasomaji wao ambayo hayahitaji wasomaji wajibu, yanahitaji tu wafanye nini? Watekeleze. Kwa hiyo sasa Paulo ameandika nyaraka 10 na ngapi? Na 4. Na huu wa Waebrania ni miongoni mwa hizo, lakini hakujiandika jina lake. Mnamo miaka ile inayodhaniwa miaka ya 68 ambako watu walianza kuishi katika shida, mateso, Wakristo walianza kuteswa. Waisraeli wengi ambao walikuwa wamekuja kwa Yesu Kristo wakaacha dini yao ya Kiyahudi, wakaja kwa Yesu. Walianza kuamua kwamba warudi tena kwenye dini yao, wasipoteze dini, kwa sababu mateso walioanza kuyapata huku kwa Yesu Kristo yalikuwa mengi. Wakaona hapana, ni afadhali tumwache Yesu, turudi kwenye dini yetu. Turudi kwenye dini yetu. Sasa Paulo akiwa Rumi alipojua hilo, akaona awaandikie. Na katika kuwaandikia watu walio katika mateso, akiwagusa wasome waraka wake, ina kitu ambacho anatakiwa kufanya. Ni kitu gani? Ataje jina lao la asili. Ndipo akawaandikia na kutaja jina lao la asili. Waisraeli katika Biblia wana majina mangapi? Matatu. Jina la kwanza ni Waebrania. Jina la pili ni Waisraeli. Jina la tatu ni Wayahudi. Nimekuwekea maandiko kwenye pamphlet pale. Kwa hiyo jina Waebrania lilikuja kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, wametokana na ukoo wa mtu aliyeitwa Eberi. Ndio wakaanza kuitwa Waeberi, Waeberi ikabadilika ikaja Waebrania, Waebrania. Sababu ya pili iliyosababisha waitwe Waebrania licha ya kwamba wametoka kwa Eberi ni kwa sababu neno Ebrani kwa Kiarabu Ebrani ina maana ya mtu wa ng'ambo, mtu wa ng'ambo ya mto.
Mesopotamia iko katika mito miwili katikati, kati ya mto wa Frati na Tigri. Hapa katikati kuna nchi kubwa inayoitwa Mesopotamia. Huko ndiko alipokuwa anaishi. Ndipo Mungu akamwambia katika kitabu cha Mwanzo kwamba toka, nitakupeleka katika nchi nyingine, Mwanzo sura ya 12. Unanielewa? Akatoka huko akaja. Sasa akaja mpaka Kanani. Alifika kwanza Harani, Harani akashuka mpaka Kanani. Hivyo utakuja kuona katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 14 mstari wa 13 wanaanza kumtaja Abrahamu kuwa Mwebrania. Nimekuwekea maandiko. Mtaona wanamtaja Abrahamu kuwa Mwebrania, yaani mtu wa kutoka ng'ambo ya mto. Mto gani? Mto wa Frati, kwa sababu kulikuwa mito miwili, Frati upande wa magharibi na Tigri upande wa mashariki. Sasa hapa katikati kuna udongo unaoitwa Mesopotamia, na ni hapo Mesopotamia ndipo ambapo alitoka ili kuja huku Kanani, anavuka huu mto, na kwa sababu anavuka huu mto kuja kufika huku kwa Wakanani wakamuita Mwebrayo. Mwebrayo yaani mtu aliyevuka mto, mtu wa ng'ambo ya mto. Hivi mnanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia kwa sababu yeye ni mtu wa ukoo wa Eberi, hilo jina likaonekana ni nzuri yeye kuitwa Mwebrayo. Sasa Paulo ametaja jina la Waebrania ili Waisraeli waone kwamba huyu mtu anatujua kiasili. Ngoja tusome waraka wake ambaye ametuandikia. Huyu mtu ambaye anayetujua kiasili huyu, tusome waraka aliyotuandikia. Ndipo wakaanza kusoma ule waraka, na kwa sababu wao walikuwa hawampendi Paulo. Kwa nini walikuwa hawampendi? Kwa sababu Paulo alikuwa anawaambia kwamba waachane na mambo mengi waliokuwa wameshikilia ya Torati, waje kwa Yesu, washikamane na neema ya Yesu Kristo. Na katika Torati kitu ambacho walikuwa wanabana sana ni kwamba mtu hataenda mbinguni bila kutahiriwa. Hata kama amemwamini Yesu Kristo, lazima kwanza atahiriwe. Paulo akasema never, sio hivyo. Sasa alivyokuwa anatangaza hilo, Paulo wakamchukia. Sasa Paulo alipoona wana shida awaandikie, watasomaje waraka wake, akataja akitaja jina lake, akaona bora afiche jina, akaficha jina lake, lakini akaweka alama katika waraka unaoonyesha kwamba yeye ndiye aliyeandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa vizuri? Basi tunaanza kuona nini? Narudi tena nasema kwamba ilikuwa ni wakati ambapo Waisraeli wameingia kwenye mateso. Waisraeli ambao waliacha dini yao ya Kiyahudi wamekuja kwa Yesu, wanaanza kupata mateso wakiwa ndani ya Yesu. Wakaamua kwamba ni vizuri tuachane na Yesu, turudi tena kwenye dini yetu ya Kiyahudi. Ndipo Paulo akawaandikia waraka, na katika kuwaandikia waraka alichokikaza sana, akaonyesha Yesu jinsi alivyo bora na Yesu jinsi alivyo mkuu kuliko malaika wote, na Yesu jinsi alivyo ndiye ufunuo wa mwisho wa Mungu. Yesu ndiye ufunuo wa mwisho wa Mungu. Mnanielewa vizuri? Mungu katika uumbaji na katika mpango wake wa wokovu alijifunua kwanza katika kuumba, pili katika kuzungumza na viumbe katika neno, tatu katika miujiza na makuu aliyokuwa anatenda, nne alijifunua katika kutembea na Waisraeli kama taifa alilolichagua kuwa taifa teule atakaloliandaa ili ndani ya hilo taifa aje kuzaliwa mkombozi wa ulimwengu. Na akaona mwisho sasa ajifunua kwa manabii, akajifunua kwa manabii, lakini mwishoni mwa manabii akajifunua kwa ulimwengu kupitia Yesu Kristo. Hivyo sasa ukiangalia katika maandiko ya kitabu cha Yohana Injili sura ya kwanza mstari wa 18, nani ambaye uko tayari nasemaje? Sura ya kwanza mstari wa 18. Sura ya kwanza mstari wa 18. Nimesema Yohana Injili sura ya kwanza mstari Yohana Injili 1:18.
Nasoma Yohana Injili 1:18, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Hakuna mtu aliyemwona
Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Amen.
Mungu Mwana pekee. Yesu siye mwana wa pekee. Yesu ni mwana pekee. Hapa huwa tunafanya makosa. Tuko tena pepo atende chini Yesu ale mwana weni. Yesu tale mwana weni. Eninga eleye, eninga ale obe mwana wo woda unga omwino. Sasa Yesu siye mwana wa eninga. Yesu siye mwana. Waelewa vizuri hapa. Na tumewahi huko nyuma hata kuimba wake mwana weninga, wake mwana wetu, na watu wengine kujaza Yesu siye mwana wa eninga. Wakati mwingine tunacheza kwa hisia tu. Unaona? Kwa hiyo ukiangalia andiko hili kabisa, chimbuko lake katika Kigiriki linaeleza vizuri sana kuhusu mwana wa Yesu Kristo. Ni mwana pekee, si mwana wa pekee. Mwana wa pekee ni, lakini Yesu ni mwana pekee. Kwa hiyo utajiuliza swali wewe sasa kwamba utofauti ni upi mwana pekee na mwana wa pekee? Najibu. Utofauti ni huu. Mwana wa pekee ni mwana mmoja. Lakini mwana wa pekee ni mmoja, lakini mwana pekee ni mwana aliyezaliwa kwa mpango, kwa mfumo ambao watu wengine hawazaliwi kwa huo. Ndio maana watu hawajui umwana wa Yesu. Huwa wanasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu alikuja kuzaliwa na Bikira Mariamu. Yesu siye mwana kwa sababu amezaliwa na Bikira Mariamu. Yesu ni mwana kwa sababu alikuwa kwenye kifua, akatoka kwenye kifua, akazaliwa, akawekwa nje ya kifua. Halo, unanielewa? Nisiende mbali kwa sababu naenda kwenda kuchokonoa mambo mengine ambayo yatanifanya niache somo niingie somo lingine, nikaingia kuanza kuchambua mambo ya uungu. Lakini uelewe kwamba hakuna aliyemwona Mungu wakati wowote, lakini mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Yesu alipokuja duniani amemfunua Baba. Kwa hiyo kama mtu akimkataa Yesu hawezi kujua Baba. Na ndio maana watu wengi wanashindwa kumwelewa Yesu kwa sababu ni revelation, ni ufunuo. Ufunuo hauwezi kuelewa kama hauna akili, akili ambayo tunakupambanua ndani yake. Never, hauwezi kuelewa ufunuo. Ndoto nyingi ambazo zina mafunuo, maana kuna aina mbili za ndoto. Kuna ndoto ambayo unaiota ni ya wazi, ya wazi, umelala na ukaona Yusufu anakuja anakwambia twende kula ugali, na wewe kutoka kwenye ndoto Yusufu anakujia, eh bwana, siku hizi nimekumisi, tufike kwanza nyumbani kwangu. Hii ilikuwa sio mafunuo, ilikuwa ni kitu ambacho kiko live. Lakini mafunuo yaliyomo katika ndoto yanabeba parable, yanabeba methali. Unaweza kumuona mtu amegeuka kuwa paka, anatembea, anaandika, anaongea, anaendesha gari. Mtu yule ndoto tena amegeuka kuwa paka na akaendesha gari, alikuwa anaongea Kiingereza, anaongea Kiswahili, lakini ni paka. Huo ni ufunuo. Hauwezi kuutafasiria kuambia watu kwamba ndoto ni paka. Hapana, watu watakubali, watakwambia hatukuelewi. Kwa sababu gani? Umeona ndoto ambayo inabeba ufunuo kuhusu ndoto, ambayo inafunua ndoto kiasili. Sijui kama unanielewa tofauti wa ndoto hizi mbili. Na Yesu ni ufunuo. Sio Yesu si kitu ambacho, sio mtu ambaye unaweza kumbeba kiakili akili. Lazima umwalike Mungu akusaidie kumelewa Yesu alivyo. Ndio maana ukienda katika maandiko ya waraka wa kwanza sura ya 5 Yohana mstari wa 20 anasema kwamba nasi tunajua mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili. Malizia. Malizia, nani atamalizia?